Zilikuwa 9 leo, tulikuwa tunahesabu zilikuwa 9, lakini mpira unapiga pale unakwama kwenye maji, mchezaji anapitiliza, wao wanaona nafuu. Sasa tuna mchezo mwingine wa tarehe 21 tunakwenda kukutana na Biashara United Karume Mara. Biashara wako juu yetu kwa sasa, pointi 1 juu, na wana mchezo hapa katikati, nadhani wanakutana na Simba Sports Club, na baada ya mchezo huo tunakutana, labda wapate ushindi kwa Simba, lakini wakiteleza tu kidogo tumewaacha, kwa sababu sisi tunakuja kukandamiza, tunakuja kupapasa, tunakuja kutingisha na kukunguta, tumalize biashara, tuache simulizi kule kanda ya Ziwa. Kwa hiyo niwatoe hofu wa Tanzania, niwaeleze tu ya kwamba Ruvu Shooting iko vizuri. Nakumbuka jana tumetoka kusaini mkataba wa udhamini na NIC, shirika la bima la taifa, mkataba ambao umeongeza morali kwa vijana. Kwa hiyo isingekuwa jambo la hekima, jambo la busara, la kiungwana, umesaini mkataba, una logo hapa kifuani inasoma NIC, hakuna Mtanzania asiyeifahamu NIC, faida zake na umuhimu wake katika nchi, alafu unakuja kufungwa na Gwambina. Ingekuwa aibu kubwa sana. Na ndio sababu nimekuambia leo goli zilikuwa 9. Kwa hiyo tuendelee kuiamini Barcelona ya Bongo, tuko vizuri, dhamira yetu bado iko pale pale. Kama si ubingwa mwaka huu, kwa mapenzi tu ya Mungu, basi lazima tuwe katika moja ya nafasi za juu sana ligi itakapokuwa inamalizika. Tumesaini mkataba wa miaka 3 na kuna maeneo ambayo NIC watadili nayo. NIC watalipa mishahara ya wachezaji, NIC watalipa ada ya usajili ya wachezaji, NIC watagharamia safari na gharama za huko tunakokuwa safarini. Kwa hiyo ukitazama maeneo hayo matatu ndio maeneo ambayo yamekuwa yakihangaisha timu nyingi. Wachezaji hawalipwi mishahara yao kwa wakati. Kwa hiyo hata ile nguvu ya kucheza mpira inapotea, japo hilo sisi kabla ya udhamini hatukuwa nalo. Lakini pia ukitazama huduma ambazo wanazipata wachezaji ni duni kwa baadhi ya timu. Wachezaji wanasajiliwa kwa mali kauli kwamba chukua hiki kidogo baadaye tutakukamilisha, lakini hawakamilishwi, na pengine mpaka watu wanafikishana TFF kudai ile ambayo ni haki yao. Sasa kwa hiki ambacho wamekifanya NIC kimetuongezea nguvu nyingine ya kupambana. Vijana watakuwa wanajua kwamba pamoja na kwamba timu yetu haikuwa na matatizo katika hili, lakini uhakika zaidi. Sasa wakishachangamka kiakili, na hakika kabisa hata miguuni watachangamka. Kwa hiyo wanapokuwa uwanjani na miguu imechangamka kushughulika na ule mpira, nadhani mnaona taswira tu ya mbele ni kitu gani ambacho Ruvu Shooting wanakwenda kukifanya. Kwa hiyo sisi tunamshukuru sana NIC kwa udhamini huu waliotupatia. Nina imani kwamba kuna mengi ambayo watayafanya ndani ya kikosi chetu cha Ruvu Shooting kutokana na namna tunavyozungumza na kukubaliana, na nina hakika kwamba pengine kile alichokizungumza Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwamba ifike wakati basi tuwe na timu tu fulani iwakilishe nchi katika mashindano ya kimataifa. Usishangae siku moja Ruvu Shooting ikatwaliwa jinsi ilivyo. Ikatwaliwa tu jinsi ilivyo. Amekuja Kim Poulsen hapa, nina hakika atawaona Barcelona ya Bongo na atasikia kwamba rais alitoa hiki na hiki, hebu jaribu kutazama. Usishangae akasema tu kwamba sasa jamani, tunakwenda katika mashindano huko, timu yetu ya taifa tumeona hatuna sababu ya kuhangaika kutafuta wachezaji huku na huku, tunawachukua Ruvu Shooting kwa sababu wanazo sifa zote za kuwakilisha nchi tena kwa mafanikio. Sizungumzi tu kwa sababu nazungumza Watanzania wasikie, lakini nazungumza kutoka rohoni na nikiamini na nikiwa na hakika na hiki ninachokizungumza kwamba hili linawezekana na Ruvu Shooting tukafanya makubwa, Watanzania wakawa wenye kujivuna kwa yale ambayo Ruvu Shooting wanaweza wakayafanya kimataifa.